Irregularity in eating. Mtu kukula bila mpangilio na unakula kitu ambao baada ya dakika moja uko na njaa. Ukikula ile sima inatengenezwa kule bara ama ile Wakisii wanatengeneza, inatengenezwa mpaka na mtama. Ukishashika hiyo unaweza sukuma masaa 4 bila kuumauma. Lakini hii staili ya kuumauma kama kuku inasababishwa na kukula vyakula ovyo ovyo. Ile ugali tunapika ni ugali wa kukoroga kwa ngasi pale kwa dakika chache, kamchele na tuvitu kama tule. Hiyo chakula haiwezi kushika kwa mwili wako, na kwa haraka sana inaachilia sukari nyingi ndani ya mwili. No, mwili ini linauliza nitapeleka hii sukari wapi? Hebu nibadilishe ikuwe mafuta ni yapanga pange ndani ya huu mwili. Kilo zinaongezeka. Watu wanakuambia mambo yako yameenda vizuri, lakini yameenda mrama. Kwa hivyo tunataka kusema namna gani? Kula chakula ambacho, chakula kizuri, chakula ambacho ni cha healthy, chakula cha kiafya kinafaa kukupatia kipindi cha kati ya masaa 4 hadi masaa 6 bila kusikia njaa ama kuona njaa. Lakini chakula ambacho unakula baada ya dakika 30 unasikia nataka kukula tena, baada ya dakika 30 nataka kula tena, hicho kinakuchimbia kaburi pale mbele. Kwa hivyo ile hali ya kukula bila mpangilio inachangia sana ile shida. Swala lingine ambalo linachangia uzito wetu kuongezeka ni kukosa pumziko. Watu wengi hawalali ile masaa tunasema masaa 8 hadi 9. Watu wengi saa 6 usiku inafika bado wakiwa on. Na mtu akiwa amechelewa na kulala, kuna kitu kinafanyika. Kuna signal ya njaa inakuja. Hiyo masaa ya saa 6 ukiwa unazunguka hapo mezani. Na kile kitafanyika lazima uume kitu. Kwa hivyo utaangua kwenye majaribu ya umau. Ungekuwa kwenye blanketi ungekula. Sasa ile hali ya mtu kuchelewa kulala, kwa sababu sheria ya afya inasema lala mapema, amka mapema. Kuna mambo mawili yanaweza kuchangia uwe na uzito umepita, na sio kujichanganya, tunajichanganya. Kukosa kulala masaa yanayostahili, kulala masaa ya kutosha, na kuchelewa kuamka kunaongeza uzito wako. Wale wazee huwa wanaamka saa 3 ya mchana, saa 4 ya mchana, wanalala mpaka saa 7. Wengi wanakufa na ugonjwa wa kisukari. Niko na rafiki yangu daktari ambaye alikuwa anaheshimika clinical officer, lakini alikuwa analala mchana kwa sababu najua madaktari wanafanya kazi mpaka usiku. Sasa alipotoka retire, si ako na usingizi mwingi sana. After retire ikawa ni kulala usiku na mchana, sukari yake ikapanda kiwango ambacho sasa haiwezi kudhibitika. Nataka kusema namna gani? Kila kitu kifanywe, lakini kiwe na kipimo. Ingekupata saa 3 inakupata ukiwa umelala, wewe ndio mtu unaweza ishi maisha mazuri sana duniani. Lakini ikiwa inapita saa 3 hujalala, masaa hayo mengine unalala hata hayana faida. Usingizi mzuri huja kati ya saa 3 na saa 6, na ukilala masaa machache ni kumaanisha ile hali metabolism yako haitafanyika kwa sababu ya yale mazingira umeweka mwili wako ndani yake. Na kutoka pale utaingia kwenye tamaa ya umauma, na kutoka pale unakuwa na shida zaidi. Hiyo ndio tunaongea kuhusu irregularity in eating. Kabla ya kula mlo mwingine, ikiwa umekula chakula, weka sheria hii. Ikiwa umekula chakula ambacho ni chakula kile cha mtu wa matengenezo, chakula kilicholiwa na wazazi wetu na wakaishi miaka mingi na wakiwa na afya zao, na ni refined foods, vyakula ambavyo si hizi tumesema chakula cha kizungu ndicho tunafaa kuondokea. Unga mweupe wa pakiti wa sima, unga wa ngano mweupe, vitu vyote vimetengenezwa na unga ambao umesafishwa, vitu hivyo tunafaa kuepukana navyo. Lakini ikiwa umekula vyakula vile ambavyo ni vizima vizima, wholesome food, unafaa kumaliza masaa yako 4 kuendelea kabla ya kula mlo mwingine. Hapo katikati kile kitu unafaa kutumia ni kitu cha kusaidia metabolism, hali ya kuchomeka kwa sukari na kutumika, na ni maji peke yake. Hakuna kitu kingine unafaa kusherehekea. Wachana hata na apple, wachana na peremende, wachana na kitu kingine. Hakuna kingine kinafaa kuingia hapo katikati isipokuwa ni maji peke yake. Kwa hivyo kati ya mlo na mwingine unafaa kumaliza kama masaa 5, masaa 6 kabla uingilie mlo mwingine. Na ili usiingie kwenye mtego wa kuumauma, discipline nzuri ni kukaa karibu na maji ambayo yako na joto. Unakunywa kunywa maji ukijiandaa kwa ajili ya the next meal ama mlo huu ambao utakaoweza kufuata. Swala lingine ambalo tutaweza kuliangazia Ni matumizi ya kiholela ya matembe, kutumia dawa kiholela holela. Dawa zinapoingia ndani ya mwili wako zina matatizo zinaleta. Dawa hizi zingine zake ziko na sukari ama glucose ambayo itaongeza uzito wa. Kwa nini dawa zinaongeza? Dawa zinaweza kuongeza uzito kwa sababu dawa unazitumia hata wakati ambao sio wa kukula. Zinakuwa ni kama bites na zinaweza kusaidia ile. Dawa pia huwa zinaleta kitu ambacho kinaitwa hormonal imbalancing. Yaani kemikali katika mwili wako inasambaratika. Na wakati kemikali katika mwili wako zimesambaratika ni kumaanisha ini halitafanya kazi kwa njia iliyo ya kawaida. Na kutoka pale unapata mwanamke amenenepa unene ambao utabidi akatafute matibabu. Kwa hivyo ni vizuri hata ikiwezekana, ningeulizwa, ni vizuri jamii kuelimishwa kuhusu natural family planning method ama njia za kiasilia za kufanya mpango wa uzazi. Kwa sababu Adamu alipoumbwa na Mungu aliwekwa sindano na Mungu, lakini alizaa na mpango, si ni kweli? Walizaa na mpango. Kulikuwa na first born na second born. Kwa nini hawakuzaa wazae wakifuatana hapo kwa hapo? Binadamu kama vile wanyama wengine anafaa kujielewa na sayansi ya mwili wake, anjua wakati wa kupata ujauzito na wakati si wa kupata ujauzito. Ile njia ambayo ni salama peke yake, isipokuwa zingine zinatetewa kwa sababu ya kutetea viapo vya udaktari, njia iliyo salama ya mpango wa uzazi ni njia ya kuhesabu ama njia ambayo ni natural. Lakini kitu chochote ni unnatural ukiweka ndani ya mwili wako kitasababisha kansa, shida za figo, unene ambao umepita, na wengine siku hizi ni miwani. Watu wengi hawaoni. Watu wameanza kupotea macho. Yaani unaambia mtu mnaongelea kitu na yeye hivi, anakuambia mimi sioni kabisa. Anakaribia kabisa haoni kabisa. Hizo dawa zimechangia. Kwa sababu mwili ni natural. Na kitu chochote sio natural, sio friendly kwa mwili. Kwa hivyo hiyo matembe ambayo unameza, mwili unajaribu kupigana nao. Na katika kupigana nao, mahali kuna mapigano kunaweza sababisha hata moto, si kweli? Kunaweza kuwa na mtu ataumia pale. Kunaweza kuwa ni figo itaumia, ni ini litaumia, ni moyo utaumia, ama ni ubongo utaweza kuumia. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu na kwa njia ya uungu, njia ambayo watu wanafaa kuelimishwa na ni njia bora zaidi ni natural family planning method. Lakini matembe ati ukae nayo hapa. Nilisikiliza mwalimu mmoja akifundisha, ni daktari, akifundisha kuhusu dawa zinazotumika katika chemotherapy, katika kutibu mtu wa kansa. Akasema baada ya kumaliza kipindi hicho huwa kuna uwezekano mkubwa ukuwe tasa na utaweza kupata mtoto miaka yako yote. Aya, mwingine alikuwa anaelezea kuhusu dawa za TB. Anasema baada ya kumaliza kipindi hicho cha dosi yako kuna uwezekano ukuwe tasa permanent. Ukishakuwa tasa, swali ni hili, si kuna kwingine umeathirika? Tunaelewana pale? Kwa hivyo binadamu yule mwerevu sana ni yule ambaye anaweza kuweka in capital letters jina prevention is better than cure. Kwa sababu cure ni 50-50. Unaweza kuangukia ama ikuangushe, ujipate kwenye shida ambao daktari atatafuta kukusaidia na hataweza. Kwa hivyo dawa ijapokuwa zinatumika lakini si rafiki wa mwili, na zimechangia pakubwa sana wanawake kuwa na mili ambao unaona wako nayo, na wengine kuwa na kilo ambayo sio za kawaida. Wengine wamejaribu hivi hivi, mili yao inanenepa mpaka wengine wameaga wakatuacha. Kwa hivyo matumizi ya matembe, dawa si kitu ya kucheza nayo. Kuna ingine ambayo imetangazwa hivi karibuni, inatumika na watu wa pressure, sijui inaitwa HCTZ, something like that. Imesemekana watu wajiepushe nayo sana, ya tatizo la pressure. Imesemekana ukitumia hiyo dawa mara moja, imepimwa ikaonekana iko na kemikali, imewekwa kemikali zile zinatumika kwa hii nini, robot ili iruke juu, na kemikali zingine zinatumika katika, imewekwa chemical ya pesticide ile inawekwa kwa kuua wadudu, dawa ya kunyunyizia mashambani, na vile vile imewekwa chemical imetokana na robot. Robot unajua ni nini? Ile inapaa kama ndege angani. Hiyo ndio inatumika na watu wa pressure, akimesha hapo pressure inashuka. Imesemekana baada ya kusaidia hivyo vyote inachangia kansa, na watu wajiepushe nao. Swali ni hili, Zile zingine hazijatajwa kwenye magazeti, si ndizo nyingi, na matokeo yake si mazuri. Tunataka kusema namna gani? Tusidanganywe na watu ati kuna dawa utameza upunguze uzito. Utapunguza uzito ndugu yangu na uharibu mwili wako. Dawa si rafiki wa mwili, lakini chakula, lishe ni rafiki ya mwili, na ukizingatia mazoezi na mambo mengine muhimu. Matumizi ya dawa yanachangia.